Naitwa Moshi Abdalla Ndugulile, mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji. Nafanya kazi na kituo cha matangazo Radio Faraja hapa Manispaa ya Shinyanga. Kwanza nitoe pongezi kubwa sana kwa ofisi ya mkaguzi kwa kutuletea mafunzo haya sisi waandishi wa habari wa mkoa wa Shinyanga. Mafunzo haya yatatusaidia sisi na yametusaidia kutujengea uelewa na kufahamu kuhusu majukumu mbalimbali ya CAG, lakini ofisi ya mkaguzi. Tumejifunza mambo mengi ikilinganishwa na hapo awali ambapo tulikuwa tukiripoti habari na mambo mengine mbalimbali. Lakini baada ya mafunzo haya naamini kabisa kwamba waandishi wa habari wameelewa na kujengewa uwezo vizuri, watafahamu na kutambua majukumu mbalimbali ya ofisi ya mkaguzi, lakini pia kutambua majukumu ya CAG na kazi mbalimbali ambazo zinamhusu.
Naitwa Grayson Kakuru, ni mwandishi wa habari wa TBC na pia ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari hapa mkoani Shinyanga. Kwanza kabisa nipende kushukuru Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ya makao makuu kutoka Dodoma kwa kutupatia haya mafunzo kwa waandishi wa habari wa mkoa huu wa Shinyanga. Mafunzo haya nimeyapokea kwa mikono miwili. Kwanza kabisa yatatusaidia sisi waandishi wa habari wa mkoa wa Shinyanga kuwa chachu ya kuandika taarifa za husiana na mambo ya ukaguzi wa fedha za serikali pamoja na miradi mbalimbali inayotekelezwa na fedha za serikali kwa ufasaha zaidi. Kwa sababu waandishi wengi tulikuwa hatujajua ni kitu gani ambacho ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nini wanachokifanya. Kwa leo tumeweza kupata uwanja mpana namna gani wanavyofanya, namna gani wanavyodhibiti fedha za serikali, namna gani wanavyoweza kuhakikisha hizi fedha zinatumika ipasavyo katika miradi ya serikali kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo hii kwetu tumeipokea kwa njia ambayo ni chanya zaidi, kwamba sasa waandishi wa habari wanapotoka hapa wataenda kuelimisha jamii namna gani wanaweza kuandika taarifa hizi wakiwa na tayari na taarifa zitakazowasaidia na zitakazowaongoza namna kuripoti hizi habari zao katika vyombo vyao vya habari. Kwa hiyo hilo swala kwetu sisi litakuwa ndio chachu, itakuwa kwanza ndio ngao yetu kwamba sasa hata siku yote taarifa hii CAG atakapokuwa anawasilisha taarifa hii, sisi tutakuwa tuna uwanda mpana kwa tunajua kitu gani kimeguswa, kitaturahisishia tuandike habari zetu kwa usahihi zaidi. Tunaomba elimu kama hii iendelee kutolewa katika nyakati mbalimbali. Unajua bado jamii yetu bado ina uelewa mdogo sana kuhusiana na kazi zinazofanywa na taasisi hii. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba elimu hii isiishie tu leo kwa waandishi wa habari. Tuendelee kuisukumiza hii elimu katika nyanja mbalimbali.
Jina naitwa Stella Po, ni mwandishi wa habari wa Radio Faraja FM Stereo ambayo ipo katika manispaa ya Shinyanga. Kwanza katika mafunzo ya leo ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi nimejifunza vitu vingi ambavyo hapo awali sikuwa navifahamu, na nilikuwa ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao wanatamani kupata mafunzo haya ili tuweze kufahamu namna gani ya kuandika habari za CAG. Kutokana na kwamba sheria nyingi nilikuwa sizifahamu, kwa ilikuwa inanipa changamoto kwangu katika kuandika habari ama ripoti za CAG. Hivyo kupitia mafunzo haya nimeelewa sheria ambazo zitanisaidia ama kunipa mwongozo pindi ninapoandika habari za CAG. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza majukumu ambayo CAG anayafanya. Naweza nikasema kwamba ni miongoni mwa ofisi ambayo inachangia katika kuleta maendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo uwepo wa ofisi ya CAG ni muhimu sana katika kufanya taasisi ama wale wasimamizi wa zile taasisi kuwajibikia vyema majukumu yao, wakifahamu kabisa wasipowajibikia majukumu yao inaweza ikawaletea changamoto hapo mbeleni. Kwa waandishi wa habari ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria mafunzo haya, wito wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ni mzuri kwa sababu umetujengea uwezo wa namna gani ya kuweza kuandika habari zinazohusiana na CAG na namna gani ya kuweza kuripoti habari kama hizo. Unajua, unaporipoti kitu na uelewa ni bora kuliko kuripoti kitu ukiwa hauna uelewa, na hiyo itatusaidia katika kuenenda kwenye kanuni, sheria na misingi ya taifa letu la Tanzania. Lakini pia kwa waandishi wa habari ambao wamehudhuria mafunzo haya, Tusiyaweke tu kwenye kabati, tuyafanyie kazi. Unapopata mafunzo haimaanishi kwamba uyapotezee, tunapaswa kuyafanyia kazi ili yaweze kuzaa matunda chanya, na kama unavyofahamu CAG yupo kwa ajili ya kukagua na kudhibiti, na sisi waandishi wa habari tunafanya kazi za umma. Sisi ni kutaarifu umma kwamba kuna nini kinaendelea, kuna nini kimefanyika, na mwakani kama sikosei, kuna taarifa tena, ripoti ya CAG ambayo itasomwa. Hivyo sisi waandishi wa habari tukifahamu mambo kama hayo, hata umma tutauambia kitu ambacho ni cha ukweli na kile ambacho kinaeleweka.
Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi leo tarehe 28 mwezi Juni mwaka 2023 imeandaa mafunzo kwa ajili ya waandishi wa habari wa mkoa wa Shinyanga kupitia chama chao ambacho kinafahamika kama Shinyanga Press Club, na baadaye CAG kwa kutambua kwamba vyombo vya habari ni miongoni mwa wadau muhimu kabisa katika swala zima la utekelezaji wa majukumu yake ya kikatiba, akatoa kibali na idhini ya kuruhusu mafunzo haya kufanyika. Kwa hiyo kitengo cha mawasiliano serikalini tukishirikiana pia na wenzetu kutoka makao makuu Dodoma pamoja na SEA wa mkoa wa Shinyanga pamoja na AAG dada Masanja, basi tukawa tumeshirikiana kwa pamoja tukaandaa mafunzo haya. Kwa nini mafunzo haya? Sababu ni moja, kwamba waandishi wa habari ndiyo nguzo ya msingi ya kueleza umma kuhusiana na shughuli, majukumu na utekelezaji wa maandalizi ya ripoti za CAG. Sasa ili mwandishi wa habari aweze kuyatekeleza hayo majukumu yao kwa tija na ufanisi, na kabla hata haujamlaumu, ni muhimu kwanza ukamjengea uwezo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, kwamba kuwajengea uwezo waandishi wa habari waweze kufahamu kwanza sheria, taratibu na kanuni zinazosimamia na kuendesha Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, jambo ambalo ndio msingi mzima wa kujengewa uwezo. Lakini pia tumewafanyia mafunzo kwenye eneo la aina ya ripoti za ukaguzi zinazofanywa na CAG, lakini pia kujua mawanda ya ukaguzi, taratibu za ukaguzi zikoje, ule mwaka wa ukaguzi wa kalenda ukoje na vitu kama hivyo. Na mwisho kabisa tukawajengea pia uwezo sasa kuangalia ni namna gani vyombo vya habari sasa vina nafasi ya kuweza kushiriki katika kutekeleza majukumu ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa kutoa hizi habari kwenye jamii. Kwa hiyo kwa namna ya pekee kabisa, kwanza kabisa ni mshukuru sana mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Bwana Charles Kichere, ambaye yeye ndo ametupa hicho kibali cha kuja hapa mkoani Shinyanga na kufanya mafunzo haya. Na kimsingi CAG ana nia ya dhati kabisa ya kuona waandishi wa habari wanajengewa uwezo na kupewa mafunzo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na huu sio mwisho, tutaendelea kutoa mafunzo kwa mikoa mingine kupitia vyombo vya habari na vilabu vya waandishi wa habari. Lakini pia niseme tu kwa mafunzo haya kwa mkoa wa Shinyanga ni mara ya kwanza, lakini sio mara ya kwanza kwa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kufanya mafunzo haya, kwa sababu awali tumekuwa tukifanya mafunzo ya aina mbalimbali na hata tumewahi kukutana pia, CAG amewahi kukutana na jukwaa la wahariri TEF, na pia imetumika kama jukwaa la kueleza mambo mbalimbali, ni sehemu pia ya kutoa mafunzo. Kwa hiyo nimshukuru sana CAG kwa kutoa hicho kibali, lakini pia mwisho nipende sana kumshukuru mwenyekiti wa Shinyanga Press Club, kaka yangu Cresson Kakuru, ambaye ushirikiano wake ndio umesababisha kuwezesha tukaweza kufanya mafunzo haya kwa ufanisi na tija ya hali ya juu, na tumeona kwamba kweli bado hitaji la kuwajengea uwezo waandishi wa habari ni kubwa, hususani kwa taasisi za serikali na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Kwa hiyo ushirikiano lazima uendelee, na sisi watu wa kitengo cha mawasiliano serikalini ni waandishi wa habari, tumeajiriwa upande wa pili kwenye taasisi ya umma, lakini tunatambua na kufanya kazi na waandishi wa habari ni jambo la msingi sana, na hasa taasisi inapokuwa ni taasisi ya kuonyesha mfano kwenye eneo la uwajibikaji. Kwa hiyo mimi napenda nishukuru sana, lakini pia niwashukuru sana secretariat ambao tumeshirikiana nao kwa namna moja au nyingine kwenye kuandaa mafunzo haya na watumishi wote wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi mkoa wa Shinyanga, kwamba tumefanya kazi kwa ushirikiano na CAG wakati wote amekuwa akisisitiza tufanye kazi kwa ushirikiano, na hilo nimeliona kwa mkoa wa Shinyanga na timu yote.
Na natumaini tutakapoenda mikoa mingine basi ushirikiano huu utakuwa umeendelea. Nawashukuru sana na endeleeni kufuatilia matukio mbalimbali kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo iko Facebook, Twitter, Instagram, inapatikana kupitia Ukaguzi Tanzania, lakini pia tuna channel maalum kabisa TV, online TV iko YouTube. Ukiandika Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi pale basi utaweza kutupata, lakini pia tovuti yetu ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ina ripoti zote za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ingieni pale, zipakueni zile ripoti, zinapatikana kwenye mfumo wa PDF, lakini pia unaweza ukatumia simu yako ukascan ile barcode ukaipata ile ripoti moja kwa moja kwenye simu yako kwa kutumia hiyo teknolojia.